Nimekuja kuwatembelea. Leo ni siku ya kwanza ya kufungua shule kwa nchi yetu nzima ya Tanzania. Ni siku muhimu sana kwa sababu ndio siku ambayo kuna watoto wengine ambao wanaenda shule kwa mara ya kwanza, hasa kindergarten. Wale wa kindergarten leo wanaripoti kwa mara ya kwanza, ndio wanaanza safari yao ya masomo. Darasa la kwanza nao wanaanza safari yao kwenye primary school, si ndio? Lakini tuna form 1 ambao na wao wanaanza maisha sasa ya sekondari, wanatoka kwenye utoto sasa wanakuwa wanaingia sasa kwenye utu uzima sasa, ujana, si ndio? Kwa hiyo na form 5 hali kadhalika, japo hawaanzi sasa. Kwa leo ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Sasa kama kiongozi ndani ya wilaya nimejipanga na kamati yangu ya usalama na viongozi kutoka halmashauri kutembelea shule zetu na kuona mapokezi ya wanafunzi, lakini kubwa kukagua na kuona kama vijana wetu na watoto wetu watafika kwenye mazingira yakoje wanapokuja kuingia shuleni. Tunaangalia madarasa, tunaangalia utoshelevu wa viti, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametuambia tuhakikishe kwamba watoto wote wanapokuja shule wakae kwenye mazingira ambayo ni rafiki kwa kujifunza. Watoto wote mje shule, hata kama mtu hana uniform njoo shule, sawa? Sisi tunachoangalia upate elimu, lakini hata kama mtu hana daftari, anasema sasa mimi nitaendaje shule daftari sina, mwambie aje, sawa eh? Mwambie aje, tutaona jinsi ya kuweza kumsaidia, sawa? Umesikia watoto wazuri? Tusimwache mtu hata mmoja kule nyuma.
Nampa salamu Mheshimiwa Rais, heri ya mwaka mpya na asante sana kwa kutuboreshea madarasa na ametusaidia sana katika elimu. Ametujengea madarasa, bwalo, bweni, amewasaidia na hadi wale watoto wenye uhitaji. Mwahidi nitasoma kwa bidii na nitakuja kuwa mwanasheria bora hapa duniani.
Ninapenda kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kwa kutambua thamani ya kuangalia tunasoma katika mazingira namna gani, tupo katika hali gani, maana nataka kuona sisi tunafika pale ambapo yeye alifikia na sisi tufikie ndoto zetu. Na pia sisi tunamwahidi hatutamwangusha. Kwa upande wetu wasichana tutafanya vizuri, maana tunatamani kufika pale mama alipo. Na kama darasa PCD na shule kiujumla tutafanya vyema, tutazidi kuinua shule juu, tutahakikisha elimu yetu tafikia pale ambapo anatamani tufikie.
Napenda kuwashukuru kwa ajili ya kututembelea, kwa ajili ya kuja kwenye shule yetu, kwa ajili ya kuangalia na kuhakikisha kwamba sisi tunasoma kwenye mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tunasema asante. Pia napenda kumshukuru rais wetu kwa sababu ya kuhakikisha kwamba anaangalia sisi tunasoma kwenye mazingira gani na hatimaye tuweze kufikia malengo yetu.